Afande anayedaiwa kuwatuma vijana kumbaka na kumlawiti dada wa Yombo Dovya hana hatia. Hii ni kwa mujibu wa mahakama ambapo imesema afande hana hatia, kwamba hajahusika na kuwatuma vijana wale kumbaka na kumwingilia kinyume na maumbile yule dada wa Yombo Dovya. Sasa habari yenyewe ipo hivi. Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma imetupilia mbali maombi ya upande wa mlalamikaji aliyewasilisha pendekezo kuwa afande Fatuma Kigondo anayeshtakiwa kuwatuma vijana kumbaka na kumwingilia kinyume na maumbile asomewe mashtaka popote ambapo yupo kwa sababu ya kutofika mahakamani kutokana na madai kwamba afande huyo ni mgonjwa. Wakili Aaron Kishai aliyemwakilisha wakili Peter Madeleka amesema hakimu anayesikiliza shauri hilo Nyamburi Tangaraja amesema maombi hayo hayajakidhi vigezo vya kisheria na kwamba haoni kosa la mshtakiwa, huku akitoa nafasi ya kukata rufaa kwa walalamikaji kama hawajaridhika na uamuzi huo. Oktoba 16, 2024 tulifika hapa na hakimu wa mahakama ya wilaya alisema leo atatoa maamuzi ya kwamba hakimu atoe maamuzi ya kwenda kumsomea mashtaka afande popote alipo hata hospitali, lakini leo hakimu ametupilia mbali maamuzi hayo akisema kifungu cha 128 hakijaonesha kosa alilolifanya mshtakiwa. Ikumbukwe Oktoba 16, 2024 upande wa mlalamikaji uliwasilisha ombi hilo ambapo hakimu Tungaraja aliahidi kupitia sheria kabla ya kutoa maamuzi ya kusaini au kutosaini hati ya mshtakiwa kama ilivyoombwa. Kufuatia sakata hili, baadhi ya watu pia wamepata nafasi ya kutoa maoni yao. Tuanze na Cox Dawa Yao, yeye anasema da, ukijichanganya hapa dabi utasimuliwa na mkuu wa kituo, amesema hivyo. Lakini mwingine anasema kwa mahakama zetu utashangaa nini hapa, acha maisha mengine yaendelee, ila ipo siku Mwenyezi Mungu atatenda haki. Huyu pia anasema tulishapata majibu hata kabla ya mahakama kutupilia mbali, tulijua nini kitatokea. Lakini huyu mwingine anasema hii ndo maana ya msemo wa Mheshimiwa Kikwete za kuambiwa changanya na zako, yaani utamu mpate nyie, mtake na ambaye hakuhusika na jambo hilo apate fedheha. Amemaliza hivyo. Huyu mwingine anasema sasa hivi binti wa watu anageuziwa kibao, huu ni uonevu. Huyu mwingine anasema daha, Afrika bana, nchi ina wananchi alafu kuna wenye nchi. MC Petit anasema wakili Madeleka hakukidhi vigezo vya masharti ya kisheria, da, ametuangusha ila akate rufaa. Lakini huyu mwingine ni Privadinho, yeye anasema mkimaliza kucomment nitarudi baadaye kusoma. Lakini huyu pia mwingine anasema watatumwa vipi wafanye vitu vya kijinga, afande hana kosa kweli, hawezi akatuma kufanya kitu kama hicho. Huyu mwingine anasema halafu mtu haamini kama kuna kiama. Lakini huyu mwingine anasema da, Mungu atasimamia katika hili. Hii ni VOT Media, unalipi la kuzungumza? Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf na hii ni VOT Media. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, Company profile, documentary za video na sauti, sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.